Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuendelea kuwa na afya na kuendelea kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao umekuwa ni rehma, umekuwa na nuru, umekuwa na faida nyingi sana kwetu sisi kama Waislamu, katika afya zetu, katika miili yetu, lakini katika imani zetu. Naomba tuendelee kuzungumza kuhusiana na mambo tofauti, mambo mengi ambayo yanayotokea, lakini hususan tukizungumzia kuhusiana na afya ya mfungaji. Tumezungumza mambo mengi sana. Sasa leo tunataka tuzungumzie jambo lingine mahususi kwa watu ambao wapo katika hali hiyo, lakini pia wanaingia katika mwezi wa Ramadhani. Wafanyeje? Wafunge au wasifunge? Miongoni mwa ruksa ambayo iliyotolewa kwa mtu ambaye anaweza asifunge mwezi wa Ramadhani ni mama ambaye ni mjamzito. Mama mjamzito karuhusiwa kutokufunga katika mwezi wa Ramadhani. Lakini kuna mama ambaye anaona yeye bado ni mjamzito, lakini anatamani aendelee kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naye pia hakataliwi ruksa hii, japokuwa kapewa, lakini haziwiliwi kutokufunga mwezi wa Ramadhani. Na nikuondoe tu shaka kwamba tafiti nyingi zimefanyika kuangalia namna gani ambavyo mwezi mtukufu wa Ramadhani pengine unaweza ukawa una madhara kwa mama ambaye ni mjamzito au kwa mtoto yule ambaye anayezaliwa. Mama ambaye ni mjamzito, especially katika ile trimester ya kwanza, yani katika kipindi kile cha miezi mitatu ya awali kabisa, anaweza akaendelea kufunga, lakini akajiangalia yeye mwenyewe hali yake ilivyo. Kuna mtu mwingine akifunga, kwa mfano, anaweza kawa ni anatapika sana, hawezi kabisa kuvumilia, wakati wote anatapika, anatapika, anatapika. Huyu ambaye anatapika sana anaweza kaa kwake ni kufunga ikawa ni mtihani, ikawa ni shida, akashindwa kabisa kufunga. Yeye huyu tunamruhusu asifunge kwa sababu kufunga kwake kunaweza kuleta madhara zaidi katika mwili wake. Lakini wapo wakina mama ambao ni wajawazito, wao wakawa na maisha mazuri, wakawa hawana shida, wanafunga bila shida yote ile, hawasikii njaa sana. Huyu anaweza akaanza kufunga na anaweza kaendelea na funga yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kuwa na tatizo lolote, na ikamruhusu kwenda kufunga kwake. Na hata zile hofu mtu alizokuwa nazo akidhani kwamba pengine kufunga kwake kunaweza kukaleta madhara kwa mtoto na nini, hapana. Baadhi ya tafiti zimeonyesha kwamba wakilinganisha outcome, yani kulinganisha uzito wa mtoto anayezaliwa kwa mama ambaye alikuwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na yule mama ambaye amejifungua hali ya kuwa hakufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tafiti zimeonyesha kwamba especially wale watoto, tafiti zilionyesha kwamba mama huyu aliyefunga kuanzia trimester ya pili na trimester ya tatu, hakuna tofauti kubwa sana ambayo inaweza kutokea katika uzito wa mtoto ambaye anazaliwa kwa mama huyu ambaye aliyefunga mwezi wa Ramadhani na yule ambaye hajafunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hii inatupa uelewa na hamasa ya kusema kwamba mama ambaye ni mjamzito pia anaweza akafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kuwa na shida yoyote ile kwa mtoto au kwake yeye. Exceptional tu inakuja tu kwa yule mama ambaye anaitaka kufunga mwezi wa Ramadhani lakini ana hali mbaya. Yaani kwa mfano hajiwezi kabisa, akifunga kwake inakuwa ni shida, inakuwa ni mtihani kwake. Kwa hiyo huyo tunamruhusu kwamba asifunge katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Naomba leo tuishie hapa ili kesho tukutane nizungumze zaidi kidogo kuhusiana na hali hii ya mama ambaye ni mjamzito na kama anaruhusiwa kufunga au hawezi kuruhusiwa kufunga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana